Mwafrika wa kwanza kabisa, yani mtu mweusi wa kwanza hata na Marekani na wapi, mtu mweusi wa kwanza kuwa kardinali.
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa hawana haki, wakaona Mwafrika ambaye amepanda cheo, mtu mweusi, yani walikuwa wanambeba. Akasema niwe na masista ambao wanajua jiji la Dar es Salaam, ambao hawaogopi watu. Ilipokuwa inafika siku ya Mama Maria, akasema huenda atafariki siku hiyo.
Mm.
Siku ile kwa kweli akafariki. Alifia nyumbani kwake, sio hospitalini.
Ndio.
Alifia nyumbani kwake.
Ndio.
Na alikuwa mtu maskini sana. Mimi aliniacha nitazame mirathi yake.
Mm.
Nilipokwenda mle kutazama kama kuna nguo, masuruali nilikuta ya mabovu bovu, mazee mazee. Yaani hakukuta kitu chochote cha maana.
Mm.
Kila alichokuwa anapata alikuwa anawapa watu.
Alizikwa sehemu kwa muda, lakini baadaye mabaki yake yakatolewa na kuja kuzikwa ndani ya kanisa Cathedral. Hili likoje?
Mabaki ndio yaliletwa, nilisimamia yale mabaki, niliyaona, tukayaweka kwenye sanduku jipya.
Mm. Mm.
Yalikuwa karibu yote yako vizuri tu. Kitu kimoja alichokifanya, jambo moja ni kwamba uwe mkubwa namna gani, uwe mnyenyekevu. Usiwache watu wadogo. Unakuta anaongea na wale wauza karanga, wanaongea kama rafiki zake, wanaongea wanataniana, kwa sababu aliweza kujishusha na kuja chini.
Mm. Baba Askofu Methodius Kilaini, kama tunavyojua kwamba kardinali wa kwanza Mwafrika alitokea kwa upande wa mkoa huu wa Kagera ambaye ni Kardinali Lauriani Rugambwa. Pengine kwa kifupi historia yake ikoje, vitu gani unavyofahamu kwake?
Kwa kweli Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa ambaye ni fahari ya Afrika, mwana mtukuka wa Afrika, fahari ya Tanzania, na sisi wana Kagera tunajidai kwa hilo. Alizaliwa mwaka 1912. Na yeye alikuwa ni kwa kweli, kwanza kukaa kwake, mkao wake mrefu, mwembamba, ulikuwa unaona ni mtu ambaye amezaliwa, sema huyu ni mtu mkubwa mkubwa huyu.
Mm.
Anatoka kwenye katika familia yake kuna ukoo wa kifamilia mle wa kitemi mle ndani. Hivi alizaliwa kiutemi kiutemi hivi, lakini mtu mwenye unyenyekevu mkubwa sana na mtu mwenye utaua mkubwa sana, yani utakatifu mkubwa sana. Na alipokuwa padre akawa padre mzuri sana, na akawa baadaye akatumwa Roma mwaka 1948. Alipotumwa Roma, kwa kweli walikuwa wanataka, wakaona huyu anaweza kuwa askofu, hivyo wakataka kumtengeneza awe askofu. Wakamtuma Roma mwaka 1948, akajifunza mpaka shahada ya uzamivu, dokta wa sheria za kanisa, na akarudi. Na aliporudi hapo ndio ni mwaka 1951 wakamteua kuwa askofu, lakini askofu wa vikariati ya Kagera ya chini.
Mm.
Walikuwa wamekata kasehemu kadogo kule Kagera, yani sehemu za Rutabo kule, sehemu za Mugana huko, yani chini chini kule, ambako kalikuwa ni kasehemu kaliko kuwa kidogo fukara wakati ule, kidogo fukara wakati ule, ili kusudi waone kama anaweza, kama anaweza.
Mm. Mm.
Hivyo kamkatia kasehemu kadogo, na wazungu wote wakawatoa. Wamisionari wote walitoka, wa masista na mapade wote wakatoka, wakaja sehemu ya Bukoba huku, yeye akabaki kule na Waafrika. Alikuwa na mapade 18 tu Afrika. Na akasema, jamani, sisi hatuna mjomba, wajomba wote wamekwenda sehemu ya pili, hatuna chochote, tufanye kazi.
Mm.
Kwa kweli alifanya kazi kweli. Yeye mwenyewe akaanza kujenga shule. Mapade wengine wanafunga miti kwenye pikipiki na kwenye baiskeli, wanajenga mashule. Akasema tufanye nini? Tujenge mashule. Na katika mashule pale tufundishe watu na watu wasali. Hii alikuwa anasisitiza sana elimu. Ndio ilikuwa kitu cha kwanza, elimu. Elimu ya kina mama alisisitiza sana. Wana wa Afrika kujitegemea. Akaanzisha vyama vya, tunaona vyama vya nani vya akina mama wanakutana wanafanya vyama vyao hivi.
Mm. Mm.
Alianza yeye mwenyewe hivyo Credit Union. Mwezi wa 3 mwaka 1960 wakamteua Papa, akamteua Papa Yohana wa 23 akamteua kuwa kardinali Mwafrika wa kwanza. Mwafrika wa kwanza kabisa, yani mtu mweusi wa kwanza hata na Marekani na wapi.
Mm. Mm.
Mtu mweusi wa kwanza kuwa kardinali. Kwa kweli
Na mapokezi yalikuwaje kwa kipindi hicho?
mapokezi yalikuwa makubwa sana, yalikuwa makubwa sana. Alipotoka Roma akaja, alipokelewa vizuri mno. Hapa hata alipofika Bukoba walimpokea kwa vigelegele vikubwa mno.
Mm.
Na alipokuwa hata kabla, unajua alikuwa tarehe 28 Machi ndipo aliwekwa kwa kardinali.
Mm.
Alafu akatembea nchi za Ulaya, wanampokea kama mfalme.
Ndio.
Wanampokea kama mfalme. Kwa mfano alipokwenda Marekani, watu weusi wakamwona kwamba sasa na wenyewe, unajua hapo watu weusi wa Ulaya, wa Marekani walikuwa hawajaweza hata kupiga kura.
Mm.
Walikuwa hawana haki. Wakaona Mwafrika ambaye amepanda cheo, mtu mweusi. Yani walikuwa wanambeba.
Yaani wale wa Afrika wale walikuwa wanamempeleka kwenye machela, wanambeba kwa sababu walimuona nini? Walimuona kama fahari. Kwa mfano, siku moja alialikwa kwenda Ujerumani, na ni mmojawapo wa viongozi wa kwanza Mwafrika aliyeweza kuita bunge zote za Ujerumani, wakaja pamoja, akazihubiria juu ya Afrika, akazihubiria juu ya heshima ya Afrika. Akasema huyu ni Mwafrika kweli. Wakamwambia unaomba kitu gani? Akasema mimi naomba shule kwa ajili ya wasichana. Ndiye akajenga shule ya sekondari ya Rugambwa. Ilijengwa na Wajerumani baada ya kuhubiri kwa bunge la Wajerumani, Bundestag.
Mm.
Bundestag ndio bunge la Ujerumani. Wakaja mabunge yote pamoja, akayahubiria, wakampa kama zawadi shule ya sekondari ya Rugambwa. Bahati nzuri hata baada ya kutaifishwa imebaki na ile jina la Rugambwa. Hiyo hapo ndio mtu namna hiyo. Ndipo akaja hapa Bukoba, ndiye akaanza kujenga. Kwanza akajenga watu, ndio kitu cha kwanza. Akajenga watu, akawasomesha. Alisoma watu wengi sana Ulaya. Na mimi mwenyewe yeye ndiye alinituma Roma.
Na wewe umepitia mikononi mwake.
Mikononi mwake akanituma Roma mwaka 1968.
Ndio.
Nikiwa bado kijana, nimemaliza falsafa pale, nina miaka 19 hapo, 18, 19. Akanituma Roma, akasema nenda. Tulikuwa wawili, alikuwa ameshatuma na wengine, akatuma Roma. Wale wengine akawatuma na wenyewe Marekani na Canada na wapi na wapi. Hivi amefundisha mapadre, akafundisha watawa, akafundisha walei. Ndio jambo la kwanza. Alikuwa anataka awe na watu wenye uwezo, wenye uwezo. Yeye ameifanya. Hivyo napoongea juu ya Bukoba anasema ni Nshomile, amechangia sana kwa Nshomile baba.
Mm.
Kardinali Rugambwa amechangia sana kutengeneza akina Nshomile pale. Akawaleta na wamisionari wengine wengi sana. Kwa kweli Bukoba akaiamsha.
Mm.
Tena hiyo ni katika kipindi kifupi hicho. Na baada ya kuiamsha, Papa akasema hapana, lazima uende Dar es Salaam.
Mm.
Ndipo akampeleka Kardinali Rugambwa Dar es Salaam. Na alipofika Dar es Salaam, jambo la kwanza ni kufanya Dar es Salaam kuipanua. Unajua baadaye ilikuwa ni shirika moja la Wakapuchini ndio walikuwa pale Dar es Salaam. Akaanza kualika mashirika mengine. Akatengeneza shirika la watawa wanawake, wadada wadogo kama na masista. Sasa shirika la Dar es Salaam kabisa, akasema niwe na masista ambao wanajua jiji la Dar es Salaam, ambao hawaogopi watu. Hivyo akatengeneza shirika lake la masista wa Fransiskani wadogo wa pale Dar es Salaam.
Mm.
Akatengeneza kweli kitu kikubwa sana. Kitu kingine alichofanya, ndiye alikuwa mmojawapo wa wale walioanzisha umoja wa maaskofu wa Tanzania, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania mwaka 56.
Mm.
Alikuwa Mwafrika peke yake kati ya maaskofu wale.
Mm.
Baada ya kufikisha miaka 80 kama askofu mkuu wa Dar es Salaam mwaka 1992 mwezi wa saba ndipo alipostaafu, akaingia baba Askofu Pengo, baadaye akaja kuwa kardinali.
Ndio. Mm.
Alafu alifariki tarehe 8 Disemba mwaka 1997, siku ya Bikira Maria.
Ndio.
Alimpenda sana Bikira Maria, alimpenda sana, alimpenda sana.
Mm. Mm.
Na ndio sababu hata na katika nembo yake alitia Mater Boni Consilii, mama mwenye shauri jema.
Mm.
Alimpenda Mama Maria, alimsali kwa Mama Maria, na ilipokuwa inafika siku ya Mama Maria akasema huenda atafariki siku hiyo.
Mm.
Siku ile kwa kweli akafariki. Asubuhi watoto wake wakafanya sherehe, wakafanya nadhiri, saa 4 usiku akaondoka mwaka 1997.
Na alikuwa anaumwa?
Uzee, alikuwa anauza uzee miaka 87 pale.
Ndio. Mm.
Ilikuwa ni uzee, sio kwamba alikuwa anaumwa.
Mm.
Na kitu kimoja ambacho nilimsifu sana, kwa kawaida hata mzee akiugua kidogo anataka apelekwe India, apelekwe Ulaya, yeye angeweza kwenda mahali popote tu.
Ndio. Mm.
Ya, alikuwa na uwezo. Roma wako tayari kumpokea popote pale.
Mm.
Angefia Roma au angefia India, yeye alisema hapana, mimi sasa ni mzee, maumivu nayo yapata haya ni ya uzee, lazima niyakubali na niyapokee. Nitakaa pale nyumbani, daktari alikuwa ananiona. Alifia nyumbani kwake, sio hospitalini.
Ndio.
Alifia nyumbani kwake.
Ndio.
Na alikuwa mtu maskini sana. Mimi aliniacha nitazame mirathi yake.
Mm.
Nilipokwenda mle kutazama kama kuna nguo, masuruali nikuta ya mabovu bovu, mazee mazee. Yaani hakukuta kitu chochote cha maana.
Mm.
Kila alichokuwa anapata alikuwa anawapa watu.
Na kwa upande wa familia yake ilikuwaje?
Kwa upande wa familia yake, yeye alikuwa baba yake Domisiani Rushubirwa na mama yake, na alikuwa na ndugu wanne.
Mm. Mm. Hawakuwa mapadri au wengine ndugu zake?
Hapana, niye peke yake tu.
Ndio.
Ila kati ya wajukuu wake kuna mmoja ni Sister Rose.
Mm. Ndio. Mm.
Anakaa hapo Bukoba mjini Rumuli. Ndiye mama mkuu na yeye ni nesi, alikuwa anafanya kazi pale katika na kituo cha Mtakatifu Teresa pale katika dispensary yake. Wala na mjukuu mmoja ni sister.
Lakini pia historia inaonyesha kwamba baada ya kumpoteza, baada ya kufariki, Alizikwa sehemu kwa muda, lakini baadaye mabaki yake yakatolewa na kuja kuzikwa ndani ya kanisa Cathedral. Hili likoje?
Ni kwa sababu alipofariki aliomba kama inawezekana azikwe katika katedrali ya Bukoba ambayo aliijenga mwenyewe. Aliomba azikwe pale. Hakutaka kuchukua heshima ya kuzikwa pale katedrali ya Dar es Salaam, aliomba azikwe katedrali ya Bukoba. Lakini wakati ule katedrali ya Bukoba ilikuwa inakarabatiwa. Hivyo kwa sababu ilikuwa inakarabatiwa, wakaamua azikwe katika kanisa la Kashozi ambao ndio kanisa la kwanza kabisa katika Kagera. Hivyo wakaona wamzike pale na hiyo niwe kumbukumbu, waseme na hapa na kardinali alilala.
Ndio.
Wakamzika pale, alafu kanisa lilipoisha mwaka 2012 ndio tukamhamisha kwa mbwembwe, kwa sikukuu kubwa sana. Nadhani ulikuwa umeshakuwa mkubwa na wewe uliiona ile.
Ndio.
Ndio tukamleta tukamzika katika katedrali mahali pake pa heshima.
Niliona.
Mabaki ndio yaliletwa, nilisimamia yale mabaki, niliyaona, tukayaweka kwenye sanduku jipya. Yalikuwa karibu yote yako vizuri tu. Yalikuwa vizuri tu kidogo hapa alipokuwa amepigwa na nani, lakini alikuwa anaonekana mwenyewe kabisa pale. Ndio tukaweka katika sanduku jipya ambalo walilileta Wakristo, walileta kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Walileta kutoka Dar es Salaam sanduku zuri sana pamoja na gari ya kumpeleka. Palikuwa baba mmoja alikuwa anaitwa Dionis Malinzi, akahakikisha alitoa Dar es Salaam analeta mpaka hapa. Kwa kweli tukamtoa kwa heshima vizuri sana na tukaja kumzika pale. Na alishuhudiwa na wakati huo ni waziri mkuu Mizengo Pinda ndiye alikuwepo.
Na kama ulivyosema kwamba yeye ni miongoni mwa watu waliokushika mkono hata kupeleka shule, kuna kitu chochote unakikumbuka kwake aliwahi kukuambia na mpaka kesho utaendelea kukiishi?
Mimi alichoniambia kwa kweli, alichokuwa ananiambia kila wakati ni kwamba tuwe na imani kubwa.
Ndio.
Yaani usikate tamaa hata siku moja. Na ya pili, umwamini Mama Maria. Na mpaka leo hata kana mimi kwa nembo yangu niweka M. Yaani kuonyesha Mama Maria kama alivyoniagiza. Na mpaka leo siwezi kumwacha mama yangu.
Ndio.
Kitu kimoja alichokifanya, jambo moja ni kwamba uwe mkubwa namna gani, uwe mnyenyekevu. Usiwache watu wadogo. Nakumbuka wakati mwaka alipomaliza miaka 10 nilitoa kijitabu kikubwa hivi, nikawaalika watu wakubwa kubwa waandike juu yake. Na mmoja wapo alikuwa ni Rais Mkapa.
Ndio.
Aliandika pale. Akasema kitu kilichonishangaza na huyu baba ni kwamba ulikuwa unakwenda pale katika uwanja wa kanisa la Mtakatifu Yosefu, unakuta anaongea na wale wauza karanga. Wanaongea kama rafiki zake. Yaani anaongea nao kama ni rafiki zake. Yaani wanaongea wanataniana kwa sababu aliweza kujishusha na kuja chini.
Ndio.
Hiyo ni kitu muhimu sana. Na hicho tumejifunza kwake, ule ufukara. Jambo la pili ni kwamba tujue kwamba Mungu anatupa sisi. Na kwamba hata ukiteseka usione kwamba usilaumu Mungu, usilaumu mtu yeyote. Kubali. Na hata unapozeeka ujue kwamba ukizeeka nguvu zinaisha na magonjwa yanaingia. Sio kusumbua watu, kupiga kelele, kulalamika, nipeleke wapi, nipeleke wapi. Kubali na uende kwa Mungu. Yeye alitufundisha hilo.